Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekipiga faini ya shilingi milioni 2 kituo cha televisheni cha Wasafi kwa kosa la kurusha maudhui yasiyo na staha yaliyokashifu na kuleta tafsiri potofu kuhusu imani ya dini ya Kikristo. Lakini pia TCRA imetoa onyo kali na kukiamuru kituo hicho kuomba radhi watazamaji wake na umma kwa kipindi cha siku 3 kuanzia Disemba 23 hadi Disemba 25, mara tatu kwa siku kila baada ya saa 8 kwa kutenda kosa hilo. Akitoa hukumu hiyo leo Jumatano Disemba 22, 2021, mwenyekiti wa kamati ya maudhui Habi Gunze ameeleza maudhui hayo yalirushwa na Wasafi kupitia mtandao wake wa YouTube yenye kichwa cha habari iliyoandikwa ikisomeka, hata Yesu alifuata wenye pesa, msituite matapeli. Baada ya kutafakari, kamati imeridhia pasipo na shaka kwamba Wasafi Televisheni kupitia kipindi chake hicho kimekeuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta ya maudhui ya mtandaoni 2020 kama ilivyowasilishwa katika tathmini ya kamati, amesema. Aidha, Gunze amesema kipindi hicho kilitangazwa kupitia mtandao wa YouTube wa Wasafi Novemba mosi mwaka huu na mtangazaji Jordan Mwasha ambaye ni maarufu kwa jina la Mchaga OG, ambaye alikuwa akifanya mahojiano na mtu anayejiita Nabii Daniel Shila. Gunze amesema kipindi hicho kimerushwa pasipo kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uandishi wa habari na utangazaji wa habari. Hii ni habari kubwa ambayo nimekutana nayo kwenye peji ya Mwananchi kupitia kwenye mtandao wa Facebook. So nikaona sio jambo baya nikisogeza kwako pia mtazamaji na mfuatiliaji wa EMTV News ukiipata kupitia hapa EMTV News. Mimi ni Erasto Mashauri.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.